Hamisi. Nimeokoka nampenda Yesu. Nilifika mahali hapa nikiwa na hali mbaya sana, yaani katika rohoni nilikuwa nishakata tamaa, mbele yangu nilikuwa naona ni giza tupu, nilikuwa sielewi. Wakati napewa ushuhuda wa mahali hapa, na mimi nikajikuta nimefika mahali hapa. Kufika mahali hapa nikakutana na baba, kuniona tu nikamsalimia, akaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Milka. Akaanza kuniambia habari za maisha yangu kama ilivyo. Nilikuwa na ujauzito wa miezi 3. Akaona mpaka na ule ujauzito, akaniambia una mimba.
Ujauzito wako ulikuwa unaonekana, ulikuwa unaonekana?
Ulikuwa huonekani.
Ndio.
Akaniambia hivi una mimba ya miezi 3. Nikamwambia ndio. Akaniambia mtoto amekaa upande wa kushoto, anakuelemea upande huu wa kushoto. Nikamwambia ndio. Akaniambia umebeba mtoto wa kiume. Nikamwambia amina. Baada ya hapo, kabla ya hiyo mimba, baada ya kuniambia maneno yale ya kwamba utajifungua mtoto wa kiume, nikamwambia baba, nimeshaharibu mimba nyingi. Akaniambia hii haitaharibika. Na hii mimba ilikuwa ikifika miezi 5 na yenyewe ilikuwa itoke kama zingine.
Ulikuwa umeshaharibu watoto wangapi?
Nilikuwa nimeshaharibu mimba 3.
3. Na hiyo ilikuwa ya 4.
Ilikuwa ya 4.
Kwa umembeba kiumbe ndani ya tumbo ukijua ikifika mwezi wa 5 inaenda kuharibika.
Aliniambia baba kwamba ikifika miezi 5 hiyo na yenyewe ingeharibika kama hizo nyingine. Lakini maadamu umekanyaga mahali hapa haiwezi kuharibika. Kwa hiyo nikaliamini lile neno ya kwamba maadamu nimekanyaga mahali hapa mimba hii haiwezi kuharibika. Namshukuru Mungu nikaendelea kuhudhuria mahali hapa. Baba aliniambia tu unyenyekevu na utii. Nikawa natii na kunyenyekea. Namshukuru Mungu nimepata kweli mtoto wa kiume kama baba alivyonitabiria.
Yuko wapi? Mwenye mtoto mleta hapa, kimbia. Umemwita nani?
Anaitwa Jonathan.
Jonathan.
Yes.
Jina kubwa sana. Haleluya.
Amen.
Mweke vizuri. Hebu kamera sogea watu waone, watu wanasema ni nini? Kwa una furaha?
Nina furaha nyingi sana.
Kwa ni mtoto wa kiume.
Ndio.
Tunaaminije kama wa kiume huyu?
Mkitaka nimfunue nionyeshe na waonyesha.
Amina. Kwa una furaha sana.
Nyingi sana sana.
Umemkumbatia mtoto wa kiume.
Yaani nimefurahi baba, sijui nisemeje.
Na siku ambayo ya kwenda kujifungua, nilikwambia wanataka kufanya operation. Ulifanya operation?
Hapana.
Nilikwambia utajifungua salama.
Ndio.
Umejifungua salama.
Ndio, nimejifungua salama.
Huyo ndio Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye anatenda, sema ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Sifuni jina lake. Watu wa kipindi hicho hawajui nyimbo za zamani. Mpige Yesu pigeni makofi. Huyu mchawi hagusi, mganga hagusi.
Amen.
Hataguswa.
Amina.